Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno liko subscribe, vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide, leo hii kuposti video ambayo ikisikika sauti yake akiwa kwa mwanadada Posh Queen. Bana Posh Queen ni moja mrembo mzuri sana hapa nchini kwetu Tanzania na ni mrembo ambaye anatikisa sana mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii ni kutokana na aina ya muonekano wake kuonekana kwamba ni dada ambaye ana shape sana. Ifahamike kwamba siku za hivi karibuni bwana mkubwa Harmonize alikuwa anaonyesha nia ya kuwa karibu sana na mwanadada Posh Queen, lakini tumeona kwamba kabla ya mwaka kufungwa 2023 kuingia mwaka 2024, official DJ wa bwana mkubwa Harmonize anajulikana kwa jina la DJ7 alizungumza kwa hisia kusema ya kwamba Harmonize ni bosi wake, lakini kitu ambacho amemfanyia hataweza kumsahau, kwamba alikuwa ni mtu ambaye anazidisha ushauri kwa upande wake, kumbe alikuwa anamtaka mpenzi wake. Kwa hiyo watu wengi walitamani kufahamu ya kwamba mpenzi wa bwana mkubwa DJ7 ni nani, kwa nini amezungumza maneno kama haya, kwa sababu watu wengi walikuwa wafahamu mpenzi wa bwana mkubwa DJ7. Lakini za chini ya kapeti zinasema ya kwamba DJ7 mpenzi wake alikuwa ni Posh Queen bana, na ndio huyo ambaye bwana mkubwa Harmonize kama vile ametengeneza mazingira ya kumpokonya vile. Ni kitu ambacho for sure kimezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii baada ya ndugu yetu DJ7 kuzungumza kusema ya kwamba Harmonize ni msanii ambaye for sure hafai kufanya kazi na mtu yoyote kwa sababu amekuwa ni mtu wa tamaa sana, especially kwa mademu. Kwa hiyo ukifanya kazi na bwana mkubwa Harmonize, kama una demu wako mzuri kiukweli unaombwa umweke mbali, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana wanawake wazuri na wenye shepu. Kwa hiyo ndipo hapo ambapo alipata nafasi ya kumchukua demu wa bwana mkubwa DJ7 official DJ wake ambaye anajulikana kwa jina la Posh Queen, ambapo baada ya taarifa kusambaa sana tumeona siku ya jana bwana mkubwa Harmonize amevujisha video akiwa na mwanadada Posh Queen kudhihirisha kwamba kile ambacho anazungumza DJ7 yuko sahihi na yeye sasa hivi yupo katika mahusiano na Posh Queen. Ni kitu ambacho for sure kinazua gumzo kubwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya video clip hiyo kusambaa, kitu ambacho kimetokea ni DJ wa Harmonize anajulikana kwa jina hilo la DJ7 alizungumza tena kauli ya pili na kusema kwamba hata thubutu kufanya kazi na Harmonize tena, labda athariwe upya. Ni kitu ambacho for sure kimeendelea kugusa hisia za mashabiki wengi sana, especially mashabiki wa bwana mkubwa Harmonize. Baadhi ya mashabiki wamesema kwamba anachofanya Harmonize ni sahihi, lakini wengine wamesema kwamba Harmonize kitu ambacho anafanya sio kitu kizuri, kwa sababu wewe mtu ambaye unafanya naye kazi kwa ukaribu, especially rafiki yako tokea zamani, kwa sababu DJ7 na Harmonize kiukweli wametoka mbali sana. Hakuna asiyefahamu ukaribu wa bwana mkubwa Harmonize na DJ7 wapi walipotokea tokea kipindi hicho Harmonize anaaso akiwa Wasafi mpaka anakuja kujitengenezea record label yake. DJ7 alikuwa ni DJ ambaye anahangaika sana na ndugu yetu Harmonize. Kwa hiyo hiki ambacho amemfanyia kiukweli sio kitu kizuri. Lakini mashabiki wengine wamesema kama nilivyokuambia hapo ya kwamba wanawake ndio watu ambao wanakuwa na tamaa, ndio ambao wanatengeneza mazingira kutugombanisha marafiki, kwa sababu inapotokea mwanamke akikuona we mpenzi wake hauna pesa na kuona rafiki yako ana pesa, basi huwa anatengeneza tamaa sana. Na ndio maana baadhi ya watu wengi sana wa karibu wanapokuwa na wanawake zao ni ngumu sana kuwatambulisha marafiki zao kutokana na hiyo issue kwamba wanawake wamejawa na tamaa kubwa sana. Ndio hiki ambacho kimetokea kwa bwana mkubwa Harmonize na DJ wake DJ7 baada ya Harmonize kupata tamaa ya kuwa na Posh Queen, lakini huenda ikawa hata Posh Queen naye akawa ndio chanzo cha kuonesha kuwa na tamaa na bwana mkubwa Harmonize kwa sababu ya kipato, umaarufu na mambo kibao hivi. Kwa hiyo mpaka muda huu inaonekana ya kwamba Harmonize na Posh Queen ni watu ambao wana ukaribu mkubwa sana na tutegemee lolote siku za hivi karibuni, kwa sababu Harmonize sio mtu wa kukaa kimya sana. Lakini wengine wanazungumza kusema kwamba Harmonize sasa record label imemshinda na mziki pia unakaribia kumshinda, kwa sababu amekuwa ni mtu wa trending sana, amekuwa ni mtu wa kiki sana kuliko kufanya mziki. Tumeona mwaka 2023 aliofunga mwaka kwa kuachia Albamu moja tu inajulikana kwa jina la Visit Bongo, lakini albamu yenyewe watu wamezungumza kusema kwamba haikuspread sana. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa busy kufanya mambo mengine, kwa sababu Harmonize yeye mwenyewe amekuwa ni mtu wa kiki tu, wala hakuna anachokifanya katika swala zima la muziki. Tumeona record label yake sasa hivi inayumba, baadhi ya wasanii wamemkimbia, wameondoka, amebakia na Ibra tu, lakini pia hata Ibra mwenyewe naye pia asikiki kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana, watu wanazungumza mambo mengi juu ya bwana mkubwa Harmonize kwa hiki ambacho anakifanya. Kwa hiyo DJ7 kwa mujibu wa kauli ambayo alizungumza amesema kwamba hataweza kufanya kazi tena na ndugu yetu Harmonize. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Harmonize kuchukua mpenzi wa rafiki yake DJ7 ni sahihi kwa ajili ya mwanamke kuwa na tamaa za pesa? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope muenjoy mwanzo mpaka hapa. Vile vile tunakushukuru kwa time yako, kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno na subscribe. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information.